Na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzaao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake.
Inatosha. Bwana Yesu apewe sifa. Neno likaanza kutenda kazi. Neno likaanza kutenganisha mbingu na ardhi. Neno likaanza kugawa bahari na nchi kavu. Alikuwa anasema neno, na neno linatenda, na neno linatekeleza. Kwa hiyo hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno katika utendaji wake wa kwanza, ukisoma hapo Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka 24 utakuta neno linatamka. Kwa neno utabarikiwa, kwa neno utalaaniwa, kwa neno utainuliwa, kwa neno utaponywa, kwa neno majini yanakimbia, kwa neno visoke, mikuli, pepo wachafu wanawaachia watu. Kwa neno tunapokea neema ya Mungu. Neno la Mungu likikaa ndani yako, neno la Mungu likikaa ndani yako ni uweza wa kimungu. Unaweza ukabadilisha historia ya maisha yako. Neno. Unajitabiria nini juu ya maisha yako? Unaona nini mbele yako? Kwa nini umekata tamaa na kuvunjika moyo? Neno lako lipi lililojificha ndani ya moyo wako? Mimi mwaka huu sijui kama nitamaliza, mimi mwaka huu sijui. Unajitabiria, na ndivyo itakavyokuwa. Jitabirie baraka, sio kukata tamaa. Jitabirie neema ya Mungu, jitabirie Mungu yuko pamoja nawe. Hayo yote ni changamoto yanayokukuta, na kwa kuwa yanakukuta sikuvunja moyo wala usikate tamaa. Ujue Mungu yuko pamoja nawe ukivumilia hiyo changamoto yako. Neno, sema na hili litapita pia, na hili litaonekana pia, nitauona mkono wa Bwana. Ajapokuwa wewe unaona ukuta, sijui ndoa yangu itakuwaje, sijui maisha haya yatakuwaje, huoni ukuta umesimama, lakini neno linakutia moyo ya kwamba na hilo nalo litapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema neno likatenda kazi. Mungu akasema na iwe anga, likatokea anga kwa neno. Mungu akaanza kusema mambo mengi. Ninakutia moyo, ninajua machoni pako naona magumu, machoni pako kuna hali ya kukata tamaa, machoni pako kuna hali ya kusema Mungu wangu uko wapi? Mbona umeniacha e Mungu? Mbona historia yangu inazidi kudidimia? Mbona maisha yangu yanazidi kuwa magumu? Lakini neno na kutamkia asubuhi ya leo kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Mjue sana huyo Mungu, tembea sana na huyo Mungu, na hata hicho kitu unachokiona utakiona tena. Isaya 9 mstari wa 6, Biblia inasemaje?
Inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume mwenye uwezo wa kifalme begani mwake, yani mwenye uwezo wa utawala. Ana uwezo wa kutawala mbingu na nchi.
Uwezo wa kifalme uko mabegani mwake. Manabii waliangalia hili, mitume waliliona hili, na lilipotokea wafalme wa dunia walitetemeka, wakaanza kukagua majeshi, wakaanza kukagua mizinga, kwa sababu ni mfalme gani amezaliwa, ni mtu gani huyu aliyezaliwa. Wataalamu wa nyota wanakwenda kuangalia, na wakifika wanasujudu mbele ya yule mtoto. Huyu ni mtu gani? Majeshi yanakaguliwa ili wapambane na huyu mtoto. Kumbe ulikuwa ni mpango wa Mungu aliye hai. Na mpango wa Mungu ulikuwa ni kumkomboa huyu mwanadamu. Hapo kabla ya anguko la kwanza ya yule Adamu, watu walipomwacha Mungu, wazazi wetu wa kwanza, watu walianza kukimbia kuabudu, watu walianza kutafuta kuabudu kuna kule, wengine walienda milimani, wengine walienda kwenye miti mikubwa, wengine walienda kwenye majangwa, wengine walienda kwenye mito inayotembea, wakizani huko pia watamwona Mungu. Walihangaika sana. Wababe wa dunia hii, watemi na wanajimu, walikuwa wanatoa watu makafara siku ya kumaliza mwaka, wanaanza kuandaliwa tebu hii. Josefu tunamhitaji hawe kitoweo. Mwezi tarehe 12 mwezi wa 12 lazima tumchukue. Wanatoa sadaka, wanasujudu, wanafanya hivi, watu wanatolewa makafara. Akisafiri huyu tutamhitaji huyu, akiwa huyu kule tutamhitaji. Wanatoa makafara. Bwana Mungu akaona ya kwamba wanadamu wanaendelea kupotea, wababe wanaendelea kutafuna watu, wanaendelea kuwatesa. Akatumwa mkombozi, binti wa Kiyahudi aliye safi, akazaliwa Yesu Kristo kwa kazi moja ya ukombozi na kuliandaa kanisa kwa ajili ya kulipeleka mbinguni. Mpe Bwana makofi. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwamini apate kukombolewa. Utakombolewa kutoka katika mateso yako, utakombolewa kutoka katika uchawi, utakombolewa kutoka katika mizimu ya kwenu, utakombolewa kutoka kwenye laana. Ufahamu wako utakombolewa. Mungu atakuinua, atakufanya kuwa taa, atakufanya kuwa mtumishi wake, maana ameona dunia kama kutikisika imetikisika sana, dunia kama kuyumba imeyumba sana. Ni heri ya mtume mkombozi na kila mwaminie apate kukombolewa. Ukimwamini Kristo, ukimwamini Kristo, ufalme wa mbinguni ni wako. Ukatembea katika ahadi na neno lake, ukatembea katika mapenzi yake. Lakini tunajua ya kwamba watu wanavunjika moyo na kukata tamaa, maana mtumishi mmoja anasema, ninajua mahali ulipo ni penye kiti cha shetani, utafanya vizuri sana, maana unakaa kwenye kiti cha shetani, naye huyo anakutumikisha, naye huyo anakucontrol. Hebu simama, angalia juu ya msalaba, angalia, utamwona Yesu. Yesu anakusubiri. Yesu anahitaji utembee katika mapenzi yake Mungu. Dunia imeharibika, dunia imetetemeka. Kwa nini unatamani utoke nje? Kwa nini unatamani uenende kama dunia inavyokwenda? Hebu rudi sasa katika foundation ya Bwana Yesu Kristo, maana anajua unakotaka kwenda sio salama. Anajua ya kwamba unakwenda kupotea. Akamtuma Yesu Kristo. Maana ya Yesu Kristo ni mtiwa mafuta, na maana ya Ukristo ni upakwa mafuta. Nawe kama ni mpakwa mafuta, Bwana akupe macho ya rohoni, ujue dunia inavyotikisika, ujue dunia inavyoyumba, uangalie dunia sasa inavyokwenda. Tuko katika vilele vya kinabii vinavyokwenda kutimia. Bwana anataka kuja kulichukua kanisa lake. Simama katika utakatifu, tembea katika utakatifu, wala usisukumwe sukumwe kufata ibada na kumwabudu Mungu, maana dunia sasa iko mwishoni. Upende usipende, Bwana analiandaa kanisa lake. Bwana analiandaa kanisa lake. Na kama analiandaa kanisa lake, lazima nabii hizi zitimie. Tuangalie Mathayo sura ya kwanza, anzia mstari, soma mstari mmoja wa 23.
Anasema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, Nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Nabii anasema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja nami, Mungu pamoja nawe. Maana ya Emanueli, amezaliwa mtoto Yesu. Lengo kubwa la ujio wake ni kutukomboa. Lengo kubwa ni upendo wa wanadamu. Mungu anawapenda sana wanadamu, hapendi hata kuona mmoja anapotea. Lakini kwa kuwa tuko chini ya jua na wengine hawana hata zile nguvu za Roho Mtakatifu, wanaona mambo yote ni sawa. Waliopo rohoni wanajua kabisa dunia sasa inakwenda mwishoni. Dunia imeharibika, dunia imepasuka.